Okay. Na mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, tuko msibani kwa Babu Tale. Ni taarifa ambayo tumezipata asubuhi ya leo na tumebahatika kukutana na mmoja wa wanafamilia, kwa wanaweza katuelezea kwa kindani kidogo kuhusiana na taarifa na kitu gani kwa kinamsumbua marehemu mpaka kuja kumfikia umauti wake. Heshima yako mzee.
Asante. Hali vipi?
Salama kabisa. Kwanza poleni kwa msiba.
Asante.
Watu wengi wana kiu kufahamu ni kitu gani ambacho kilimkumba dada yetu mpaka kuja kufikia umauti, na taarifa hizi labda taarifa kamili kuhusu kufariki kwake, alifariki lini na muda gani?
Kufuatia leo ngapi leo? 28 Juni, Jumapili, ndio taarifa mimi nilioipokea. Yeah.
Kitu gani kilikuwa kinamsumbua hasa mpaka kufikia mauti?
Si alhamdulillah, sifahamu chochote. Sifahamu chochote. Kwangu ni taarifa ya ghafla. Yaani kwamba ukiniambia kitu gani kwa kinamsumbua, hapana. Nitakudanganya.
Wewe ulipata taarifa ukiwa nyumbani kwako?
Nyumbani kwangu, nilikuwa nyumbani na wife. Mitatu bahati mbaya au nzuri tumetoka Morogoro kuzika. Tumetoka kuzika baba wa jamaa yetu. Kwa hiyo tumeingia usiku mkubwa, hatukupumzika sana zaidi ya masaa mawili matatu tunapata simu hiyo. Simu tena simu can't believe imetoka South Africa. Kwa kutoka South Africa afu ndo tukaanza kupokea simu za hapa. Kwa sababu tulikuwa tuko kwenye deep sleep, simu zinaita, simu zinaita, simu zinaita hivyo. Tumetoka safari. Lakini tulipopata taarifa immediately tumepata kujimwagia maji. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika hapa ndio tupo kama unavyotuona.
Labda kwa taarifa toka umefika, utaratibu unakuwaje kwa mtu ambaye anahitaji kuja kufika hapa msibani na kuhudhuria hata eneo pia unaweza kutusaidia?
Eneo ni Mikocheni, Mikocheni mtaa wa Serengeti au Warioba huko nyuma tunasema. Yapo ya hapa jirani na TTR gereji. Nyumba ya msiba haijifichi, mtaa wa Serengeti Mikocheni nyuma Warioba huko. Ya.
Taarifa za msiba nadhani au watasafirisha?
Utaratibu ndo naona kama kile kikao pale kinaamua, na kama kuna maamuzi basi nitakuwa sijasikia bahati mbaya, lakini tuendelee kupata taarifa maadamu nyinyi mpo hapa, taarifa mtazipata. Na ni hivi vitu vyetu sio vitu vya kujificha ficha, na jambo la msiba si jambo la kuficha. Ukiambia watu wanazika huku means kwamba tunapeana taarifa ili wote tuweze kujumuika. Kwa hiyo taarifa rasmi itakapotoka, mimi si msemaji, lakini madam nipo na ninahusika, nasema kwamba rasmi kwamba acha tuone vikao vinaamua nini pale, bado mapema. Sababu Tale ni mtu wa Morogoro, anaweza akasema mimi napeleka Morogoro mke wangu, lakini bibie kama ni mtu wa hapa au sehemu nyingine, nao tujui familia zitakubaliana vipi maamuzi. Ndio maana watu wazima wamekaa kwenye kikao, wanashirikishana pale mawazo.
Nashukuru sana mzee.
Asante.